That His Excellency Honorable Mwai Kibaki, the President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, has accepted my resignation as Permanent Secretary, Minister of Education, to take effect this 16th day of April 2012.
Ndio matamshi yake ya mwisho aliyekuwa katibu wa kudumu katika Wizara ya Elimu James Ole Kiyiapi kudhihirisha wazi azma yake ya kuwania kiti cha urais mwaka wa 2013, miezi 8 kabla ya uchaguzi mkuu.
I'm not leaving the office of the PS because it's a bad job. And I'm not leaving it either because I'm bored of it or that I have nothing to give to the children.
Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa Ole Kiyiapi hana umaarufu wa kujitosa katika ulingo wa kisiasa, na jaribio hili huenda likamfundisha jambo moja au mawili kuhusu jinsi mchezo wa siasa unavyochezwa. Min ghairi ya semi hizo, Ole Kiyiapi ana imani kuwa yuko ngangari katika safari yake ya kufika Ikulu.
I am very serious, and I want the Kenyan people to know that I am in this for real, and I'm running for president, and I know that in my discharge of public service, I can honestly say that I'm worthy of that candidature.
Kiyiapi amekuwa mtumishi wa umma wa kwanza kujiuzulu kama inavyotakikana na katiba, akikisajili chama chake hii leo, chama cha Restore and Build Kenya RBK. Miongoni waliosajili vyama vyao hii leo ni William Ruto aliyeandamana na Aden Duale na Cyrus Jirongo ili kukisajili chama chao cha URP.
We are very grateful that in the very short time this party has existed, we have been able to make a compliance in 34 counties.
Naye Moses Akaranga kwa upande wake aliwakilisha stakabadhi za chama cha PPK huku kikijipiga kifua kuwasajili zaidi ya wanachama 1000 katika kaunti 47 nchini.
We shall use the torch to search for those who have looted the meager resources of our nation.
Kulingana na kamati inayosajili vyama, ifikapo tarehe 30 mwezi huu hakuna chama chochote kitakachoruhusiwa kujisajili. Saida Swaleh, KTN Leo.